Ndivyo ilivyo, wanandoa wanafunga ndoa ili wasaidiane kupata wokovu, watakasane. Ndivyo ilivyo kwa wewe mwana kipaimara, tunataka ukue katika imani, uwe mtakasaji wa wenzako. Wewe utakate na utakase wenzako, uwasaidie wenzako kupata wokovu. Zaidi ya sadaka yake, zaidi ya kulitakasa kanisa, Yesu Kristo upendo wake kwa kanisa unaonekana alivyoonyesha kwamba alikuwa tayari kulilisha kanisa, kulilisha kimwili na kiroho, liwe na afya njema mwili na roho. Alipochomwa mkuki ubavuni, ikatoka damu na maji, ishara ya uwepo wa sakramenti zake zinazotupa nguvu za roho na mwili hapa duniani. Wewe uliyefunga ndoa una wajibu wa kuwa sababu ya afya ya roho na mwili kwa mwenzako, na wewe unayepata kipaimara ni sababu ya kuwa uwe afya ya watu wote. Uwepo wako uwe sababu ya afya ya watu wote. Upendo wa Kristo pia kwa kanisa, zaidi ya kulisha kanisa na kulinywesha kanisa au watu wote wanaomwamini, upendo wa Kristo unaonekana pia kwa unyenyekevu wake, ambao unyenyekevu unabeba ndani yake heshima, ustahimilivu, uvumilivu na kujali. Kweli Kristo anatajwa kuwa ni kielelezo cha unyenyekevu, na alitumia unyenyekevu kama funguo yake ya kufikia utukufu alioutaka. Wanandoa wanahitaji sana kunyenyekeana ili ndoa yao idumu. Unyenyekevu unabaki kuwa funguo ya mafanikio hata kwa wewe tunayekuimarisha leo. Ukiwa mnyenyekevu utajifunza yanayostahili na utapata yanayostahili na utapokelewa unapotakiwa kupokelewa. Kinyume chake, ukiwa mkaidi, tunaambiwa mkaidi hafaidi. Hutafaidi lolote ukiwa mkaidi. Kwa hiyo unaweza tukaona kwamba upendo wa Kristo unajionyesha kwa sadaka yake, kwa utayari wa usafi wake, utakaso, kwa kusaidia kulisha na kuhifadhi uhai. Haubagui, una unyenyekevu na unyofu wa kutosha, na unakusudia daima mapenzi ya Mungu yatimie. Hivyo ndivyo ilivyo kwa wanandoa, na kama mnafunga ndoa, mlifunga kwa sababu hiyo, kwamba Mungu awe ndio kiongozi wenu, akae kati yenu, na nyinyi mtende yote katika jina lake. Mliamua kufunga ndoa ili Mungu aendelee kuwaokoa na kuwatakasa, aendelee kuwaongoza katika unyofu na kweli. Na ni